Sitaki kufikiria ulimwengu bila ya teknolojia za wireless, yaani muunganiko wa vifaa viwili bila ya kutumia waya, kwani utaalamu huu umekuja kunogesha na kurahisisha maisha kwa kiwango kikubwa sana. Moja ya teknolojia hizi za kutotumia waya ni BLUETOOTH, mfumo ambao kwanza ulikuwa katika simu za viganjani na ukatuwezesha kurushiana nyimbo na picha bila ya tatizo lolote. Lakini hivi sasa mfumo huu upo kuanzia kwenye redio, televisheni mpaka kompyuta. Sasa leo sipo hapa kukuelezea kuhusu matumizi ya BLUETOOTH na kwamba inapatikana wapi, bali nipo hapa kukueleza kuhusu kisa kilicho nyuma ya neno BLUETOOTH. Kwa wale wanaofahamu Kiingereza, wakisikia neno hili BLUETOOTH, wanasikia muunganiko wa maneno mawili, yani blue na tooth. Neno hili linaweza kuleta maana ya neno jino la blue kwa Kiswahili. Sasa swali ni je, ilikuwaje teknolojia hii ikaitwa hivi? Niamini mimi, utakachokisikia kitafungua akili yako sana. Lakini kabla hatujafika huko, tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa JUSTIN SHED. Sasa twende kazi. Wakati nataka kurukia katika sehemu ya kukueleza namna jina la BLUETOOTH lilivyopatikana, nimejikuta napata wazo ya kwamba si vibaya kama nitakuelezea kidogo kuhusu BLUETOOTH yenyewe. Huu ni mfumo wa kusafirisha data au kubadilishana data kati ya vifaa viwili vilivyo katika umbali mfupi. Kwa mara ya kwanza mfumo wa BLUETOOTH ulipendekezwa na mtu aitwaye Nils Rydbeck aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya simu ya Ericsson, na alitaka kuwepo kwa mfumo wa kusafirisha data bila ya kutumia waya baada ya kupewa tenda ya kutengeneza headphone zisizo na waya zilizobuniwa na mtu aliyeitwa Johan Ullman. Baada ya hapo kukatokea mchakato mrefu sana mpaka BLUETOOTH ikapatikana. Lakini kama nilivyokueleza kuwa video hii si kwa ajili ya kuuelezea mfumo huu, basi wacha tukazungumze kuhusu jina lake. Na nimekuandalia video hii kwa sababu hata ukilitazama neno BLUETOOTH halina hata chembechembe za masuala ya kisayansi. Sasa je, jina hili lilitoka wapi na kwa nini BLUETOOTH? Twende pamoja mpaka mwisho. Katika kujiuliza kwangu kuhusu jina hili na kutaka kufahamu watengenezaji wa mfumo huu waliwaza nini kuiita BLUETOOTH, katika mshangao mkubwa nikaja fahamu kuwa jina hili ni la mtu, lakini sio jina kamili, ni jina la utani au tuseme AKA la mfalme mmoja kutoka miaka ya nyuma sana. Hivyo ni furaha yangu kukuletea historia ya maisha yake mpaka kupewa jina la BLUETOOTH, na nitakueleza kwa nini mfumo huu na nembo ulionayo hivi leo. Mfalme huyu aliitwa Harald Gormsson. Alikuwa ni mtoto wa mfalme aliyeitwa Gorm wa Denmark ya zamani. Hakuna taarifa kuhusiana na maisha yake ya utoto kabla ya kufikia ufalme, lakini inaelezwa kuwa mfalme huyu alikuja kupata ufalme baada ya kifo cha baba yake katika karne ya 10 mnamo mwaka 958. Inawezekana hujawahi kumsikia, lakini mfalme huyu ni moja ya majina muhimu sana katika historia ya Denmark na Ukristo katika eneo hilo. Baada ya kuingia madarakani, alirithi ardhi kubwa sana ya eneo kubwa ambalo leo ndio Denmark, lakini hapo kabla eneo hili lilikuwa na maeneo madogo madogo yaliyokuwa na watawala wake. Hivyo baada ya kuunganishwa na Harald, akawa ndiye mfalme. Baada ya muda Harald akapata kuwa mfalme wa Norway pia, na hii ni baada ya aliyekuwa mfalme wa Norway Bwana Harald Greycloak kuuawa na mshirika wa mfalme Harald wa Denmark. Naomba tuwe pamoja hapa. Wafalme hawa wawili wote walikuwa na jina la kwanza linalofanana, yaani Harald. Utawala wa mfalme Harald wa Denmark katika eneo la Norway haukuwa imara sana, hivyo ukaanguka katika miaka ya 970 hivi. Japokuwa utawala wake katika ardhi ya Denmark ulidumu sana mpaka mwaka 986, lakini pia kuondoka kwake madarakani inadaiwa haikuwa kiamani, kwani alitolewa madarakani na mtoto wake mwenyewe aitwaye Sweyn Forkbeard ambaye alikuwa na kikundi cha waasi, na siku moja Harald alikuwa akipambana vita na waasi hao wanaoongozwa na mtoto wake ili kuwazuia kuteka na kuchukua madaraka. Bahati mbaya akashambuliwa na kupoteza maisha. Mtoto wake huyu akaja kuwa mfalme aliyefanikiwa sana, kwani alifikia hatua ya kuwa mfalme wa Uingereza katika mwaka wa 1013.
Licha ya kwamba Mfalme Harald alifunikwa na mafanikio ya mtoto wake katika uongozi na utawala, kuna matukio muhimu sana ambayo Harald aliyafanya na yanabaki kuwa bora zaidi. Na tukio muhimu kati ya mengi ni kubadili kwake dini kwa kuingia Ukristo. Unaweza kuona kama ni jambo jepesi, lakini kwa mfalme kubadili dini ilimaanisha kuwa dini hiyo imekubaliwa na inawafanya wananchi kufuata dini hiyo na kutoipinga. Na hii ni kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na wapagani wengi sana na Ukristo ulikuwa haujaenea sana kama ilivyo sasa. Hivyo mfalme kuamua kuwa Mkristo ilifungua mlango wa Ukristo Denmark na eneo lote la nchi za Scandinavia. Kumfanya mfalme abadili dini si jambo jepesi, na hii ni moja ya sehemu muhimu sana katika kisa cha Mfalme Harald. Lakini kwa kuwa ni tukio la zamani sana, limekuwa na mikanganyiko kutokana na vyanzo vyake kuwa tofauti tofauti. Chanzo cha kwanza kinadai kuwa Mfalme Harald alibadili dini na kuwa Mkristo baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Popa, na baada ya kuambiwa habari za Mungu wa kweli, Mfalme Harald alimtaka mtumishi huyo wa Mungu amuonyeshe nguvu za Mungu huyo. Ndipo mtumishi huyo akabeba chuma kizito kilichokuwa kimewekwa kwenye moto kiasi cha kuwa chekundu kabisa. Inadaiwa baada ya kuona hivyo, Mfalme Harald akaacha upagani na kuwa Mkristo, yaani Mkatoliki. Chanzo kingine kinadai kuwa Mfalme Harald hakubadili dini kwa kuwa Mkristo kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Popa, bali alilazimishwa kuwa Mkristo na mtawala wa Kirumi aliyeitwa Mtakatifu Otto wa kwanza au wa pili baada ya kushindwa vita. Lakini chanzo kingine kinadai kuwa alikuwa Mkristo baada ya kuingia makubaliano na mtawala huyo wa Kirumi. Umuhimu wa tukio hili ni kwamba ulifungua mlango wa Ukristo kuingia Denmark pamoja na nchi za Scandinavia kiujumla. Sasa baada ya kukueleza kuhusu mfalme huyu, wacha turudi kwenye swali kubwa ambalo mpaka sasa unajiuliza kuhusu bidhaa hizi zinazowafanya watu wakuburudika na wengine wakawa kama watu wanaoongea peke yao njiani, zilizopewa jina la BLUETOOTH. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa kwa Kiswahili BLUETOOTH ni jino la blue. Sasa unaweza hisi wanateknolojia wa BLUETOOTH walilitunga jina hilo likiwa na maana fulani ya kipekee, lakini ukweli ni kwamba jina hili lilikuwa ni jina la utani au tuseme AKA ya Mfalme Harald ambaye alikuwa na jino moja lililokufa ambalo lilibadilika rangi na kuwa kama jeusi hivi, hivyo wakawa wakimuita BLUETOOTH, yani mtu mwenye jino la blue. Sasa wacha nikupe kisa kwa nini walilichukua jina hili la utani la mfalme huyu aliyekufa miaka 1000 iliyopita na kulibatiza kwenye teknolojia yao mpya. Wakati wanaandaa mfumo huu, walitaka iwe siri ili wazo lao lisiibiwe na wagunduzi wengine. Hivyo mmoja wa wataalam aitwaye Jim Kardach akasema waupe ugunduzi wao jina la muda mfupi na la siri, na jina hilo ni BLUETOOTH. Na sababu yake ilikuwa ni moja tu, kama vile Mfalme Harald aka BLUETOOTH alivyokuwa akiiunganisha Denmark na nchi za Scandinavia, nao pia wana lengo la kuunganisha vifaa kama vile PC na simu kwa ukaribu. Hivyo ingependeza mfumo huo wakiuita BLUETOOTH kwa kuwa tu una sifa kama za Mfalme Harald. Na hivyo ndivyo jina lilivyopatikana na projekti ikaendelea. Ilipofika muda wa kuipeleka kazi sokoni ikatambuliwe na walaji, wakaamua kufanya utafiti wa jina jipya, lakini kila jina ulilotafuta lilionekana kutopendwa, hivyo wakabakiwa na BLUETOOTH tu ambayo walikuwa wameizoea, hivyo wakaamua waipitishe, na mpaka hivi leo ndivyo inavyoitwa. Hapo mwanzo nilikugusia kuhusu nembo ya BLUETOOTH. Ukitazama unaona nini? Unadhani ile ni B? Hapana, zile ni herufi za majina mawili ya Mfalme BLUETOOTH ambazo zimeandikwa kwa lugha ya zamani sana ya huko Denmark. Mpaka hapa nadhani umepata kujua kitu fulani. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa JUSTIN SHED. Endelea kutazama Bongo Fasta na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.